Kadiadi.
Kweli ipo nyumbani. Nimeiweka nyumbani.
Oh. Dogo nikikosa simu.
Ipo nyumbani. Ipo nyumbani.
Kipofu dogo.
Ipo nyumbani.
Simama twende nyumbani. Simama. Babu nini? Dogo. Twende nyumbani. Tembea babu nini? Natembea. Tembea mbwa nini? Na utanieleza ndugu wangu. Haya. Tembea. Ndugu wangu.
Huku sasa.
Dogo na hakika unakaa huko.
Kwetu ndo huku.
Wewe.
Subiri sasa nenda sasa nikaangalie kwanza, nikaangalie ndani.
Kwanza sikia. Wewe una uhakika hapa kwenu?
Hapa ndo kwetu.
Wewe NGALAWA unamhitaji.
Kakangu mimi.
Wewe ndugu wake NGALAWA wewe?
Mimi ndo kakangu yule.
Sasa unakuwa mwizi dogo. Eh? Simama kwanza.
Sasa ndo subiri nenda sasa nikaangalie sasa ndani simu.
Mbona mbona kaka yako anafanya kazi kistaarabu afu unakuwa mwizi mwizi hapa dogo?
Sasa yule ndo kaka.
Wewe dogo. Kwa kaka yako anavyookota makopo.
Mimi nilikuwa nataka niende kapeleke mchango shuleni.
Sikia mdogo wangu. Naomba simu yangu mapema sana na wadogo.
Kanga achukue ndani.
Fasta kimbia mdogo wangu. Fasta mdogo wangu.
Subiri sasa nichukue sasa.
Wadogo. Wafanya fasta mdogo wangu. Wadogo. Wadogo.
We. Halo. Tumekimbizana.
Umeona hizi sasa hizi habari za wizi wizi. Mimi nikwambia tuachane nazo, angalia vinavyotukuta sasa.
Oya we. Yaani mimi nishakwambia habari za kuacha wizi mimi siachi. Na ukome tena kuniambia. Kwanza achana hizo story. Tuongelee kwanza habari za sister. Unafanyaje sasa? Maana tumtafuta sana. Sister.
Tulia kwanza. Nisikilize. Yaani tumetumia nguvu nyingi sana kumtafuta sister yako. Hebu bwana twende nyumbani pale tukapoe, tutumie akili. Kwa sababu hebu twende bwana.
Fresh. Ila mwangu yule mzee anakimbia.
Baby, mbona mnaangaliana? Kwani nyinyi mnafahamiana?
Yaani baby. Mimi nikajua amekuja kufuata makopo humu ndani. Nashangaa kusikia hiyo baby. Ehe, wewe kilichokuleta humu ndani kitu gani?
Hivi nyinyi kumbe ni wapenzi eh?
Nishaachana naye, sitaki kumuona wala kumsikia kwenye masikio yangu. Niliyekuwa nakwambia mwanaume wangu ananivisha, ananinunulia simu, ananisuka. Huyu hapa. Malaya mshenzi huyu ambaye kila tukikaa ofisini kwenye makopo. Hivi Damode, umekosa wanaume? Mwanaume mweusi. Mwanaume muokota makopo, sijui muuza makopo.
Ina maana wewe umemwacha, si ndio?
Ndiyo simtaki.
Upo serious umemwacha?
Jamani, mimi nina masiala na wewe, simtaki.
Baby, twende ndani.
Sasa unamruhusu aingie ndani?
Nana mdogo wangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mapenzi sio pesa na mapenzi sio kwamba sura, umenielewa? Ukimpenda mtu haijalishi anafanya kazi gani, sijui unanielewa? Sasa cha kukuhakikishia mdogo wangu, Kama wewe unatafuta wanaume wenye muonekano, wenye pesa, sijui wenye magari, wenye sifa zao, utachelewa sana katika hii dunia. Mimi nimempenda toka ndani, unanielewa? Na ninachokuhakikishia utakuja ule harusi yangu, lakini kuwa makini kwenye mahusiano yako na uchaguzi wako.
Odi. Ehe, bora nimekuta wewe. Mdogo wako yuko wapi?
Zefaro.
Wewe, mdogo wako yuko wapi Zefaro?
Mambo.
Unaniita jina unanifahamu vizuri wewe? Mdogo wako yuko wapi nimekwambia?
Sema tatizo salamu. Salamu basi ndugu yangu.
Wewe nikusalimie nani wewe? Mke wangu wewe mpaka nikusalimie mimi. Sikiliza nakwambia kitu kimoja wewe. Mimi nimekuja hapa kumuulizia mdogo wako tu.
Hizi kivipi Zefaro?
Kwa hiyo ufahamu wewe. Wewe ufahamu kwa mdogo wako mwizi?
Ndio nakusikia wewe sasa hivi nashinda
Sikiliza, nilichokuja hapa nimepata simu yangu tu wewe. Umesikia? Mimi nimepata simu yangu.
kwa kuniambia kwamba Brian amekuibia simu.
Sikiliza nikusimulie kitu kimoja wewe kama hujui yani kama hujui na ninajua unajua tu nakuelezea tu ili mradi. Sikiliza, mdogo wako ana rafiki yake. Si unaelewa? Yule rafiki yake kuna siku alisema sijui dada yake kapotea. Huyu dada yako huyu mbwa huyu ambaye amedai amepotea huyu. Huyo mdogo wako akadai nini? Akadai anazima mimi simu, alafu rafiki yake akadai nini? Akadai kipofu. Si unaelewa? Mimi nikamwazima simu. Kumwazima simu mdogo wako akakimbia kaiba. Si unaelewa? Dakika mwisho mimi nimemkamata mdogo wako kitani. Nimekuja naye ananileta hapa. Kumbe kuangalia ni mdogo wako wewe. Sasa sikiliza nikwambie kitu moja mwanangu. Mimi hapa sija kuchekesha. Umesikia? Mimi nafanya kazi ngumu sana mwanangu. Nanunua makopo kwenu, usione kama mimi napata faida. Umesikia? Mikopo yote ile imelala pale na nili pale. Wewe mwenyewe unaona. Oh mwanangu unanikasirisha. Wewe sikiza basi.
Sikiza, naomba nisikize basi nakuomba.
Ndani una vitu gani vya thamani mimi nibebe?
Hakuna cha thamani.
Hauna umbavu nini unasema hamna cha thamani wewe?
Zefaro! Zefaro! Zefaro!
Oh, sikia mwanangu. Oh. Yaani ndani mimi nimekosa kitu cha thamani chochote kitu. Umesikia? Huko ndani sijaona kitu chochote cha thamani. Umesikia? Sasa umesikia mwanangu? Yaani mimi hapa sija kuchekesha. Yaani mwanangu unanitia hasira yani sasa sikia.
Naomba basi.
Subiri, oh, sikilize.
Zefaro. Mimi nitakuwa naokota makopo na kuletea hapa.
Afu unachekesha nini wewe mwanangu? Unachekesha? Eh?
Zefaro, nisikize basi.
Oh, sikiza wewe makopo yako unaita pale unanunua bukubuku tu unanunua 700 ile unataka. Wewe unajua simu yangu ina gharama shilingi ngapi? Unajua wewe afu mwanangu sikia mwanangu, unajua mimi nimemind kinoma yani. Kuangalia mimi nimeibiwa simu na mtu ambaye tena ni unajifanya rafiki yangu, mimi naacha kazi zangu mimi nakusaidia wewe afu mwanangu unakuja sikiza mwanangu nikwambie kitu moja. Mimi simu nimenunua 300,000. Afu kama nimenunua 300,000 mimi siwezi nikaja nikaanza kuvumilia mimi kuchukua makopo ya bukubuku 700 700 mpaka ifike 300,000. Umesikia? Oa. Mimi nachotaka jibu kutoka kwako yani. Mdogo wako akirudi kutoka shuleni huko ambapo unasema anasoma kule. Mimi na uhakika kwanza hata asomi yule mbwa yule. Kwa hiyo ninachotaka mimi akirudi kutoka shuleni tu, njoo pale ofisini kwangu uje unikabidhi simu yangu basi.
Nisikize, Zefaro, unaelewa kabisa hali yetu ni ngumu hapa nyumbani.
Wewe mbwa nini hali yako ngumu mnaniibia mimi? Wewe unaniibia mimi unasema hali ngumu. Ah, wewe nikikuuliza dada yako yuko wapi kama sio uwizi ndio umempeleka huko alipoenda huko.
Hapana.
Wewe dada yako wenyewe mmemkimbiza ameiba yule. Na kesi zote mimi zinazopita hapa najua nyinyi mnaiba.
Hatuna hizo tabia Zefaro.
Ng'ombe wewe. Mimi natoka hapa oe. Wewe mimi sichekeshi ng'ombe.
Zefaro.
Wewe.
Zefaro!
Najaribu kupambana akiba, nakumbuka ya wazazi kilio, shida shida, huyu mwingine.
Habari yako?
Salama?
Ni mara ya pili sasa hivi tunaonana. Na wewe ulikuja kumwangalia Kidadi?
Hapana, nilikuwa nina shida na mwenyekiti.
Eti? Ah, sasa ulikuwa na shida naye gani?
Mimi na ndugu yangu tulikuwa tumeibiwa na mdada mmoja hivi bonge bonge akatuleta mpaka hapa kwa mwenyekiti, tulikuwa tumeongea naye kwa hiyo ikawa sawa. Ndugu yangu yupo, ndio maana mimi nafuatilia hiyo issue. Vipi na wewe una shida gani?
Na sasa na mimi mwenyewe nilikuja kumwangalia tu, nilikuwa na shida zangu tu mimi mwenyewe hapa.
Okay, basi sawa.
Samahani kidogo, samahani.
Kama utojali, je, naweza nikapata mawasiliano kwa simu?
Sawa.
Asante.
Okay.
Jina?
Naitwa Na.
Nana.
Na.
Na. Ah, nyoo tena. Vipi dadangu?
Yaani safi. Habari za hapa? Ehe. Nini tena?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wewe mimi natakiwa niingie ndani bwana.
Subiri kidogo, subiri bwana, subiri. Kaa kwanza hapa.
Yaani ngalao. Yaani badala uniambie dada ingia ndani tu nuksi ndio kwanza unanipa ndumbe.
Kaa kwanza, kaa kwanza.
Pia hata nikaoge. Nitoe nuksi unaniambia nikae.
Ah, Nux, sasa huko toka hapo ndugu yangu.
Yaani huko ni kubaya. Lakini naweza ngasema nashukuru Mungu kwa sababu niko mzima mpaka sasa hivi.
Unamaanisha nini?
Nikwambie mdogo wangu, majaribu nilopitia. Kwanza sijajua. Yaani huyu Kaiza anatutafuta nini kwenye maisha yetu? Unajua Kaiza ndo chanzo ya matatizo yote. Yaani kuto kuniona hapa ni Kaiza. KZ sijui mnamuita sijui Kaiza sijui yule kaka yake na yule mdogo wa nani mdogo nani Kalebo.
Ina maana unataka kuniambia kupotea kwako kumesababishwa naye mwenyewe?
Yaani nakwambiaje? Nimepigwa mimi wewe. Yaani libaki hivi kidogo aniue.
Mbona analomba sana Kaiza? Naogopi hata hofu ya Mungu. Sababu kubwa ilikuwa ni nini?
Wewe nasikia sijui aliiba sijui TV wapi akaja kuileta hapa.
Mimi
Mimi sikumbuki. Sijui wewe ukampeleka kwa mwenyekiti, sijui ikawaje. Yaani ndio chanzo kikubwa ndio iko. Nasikia alivyokuwa mpotea kipindi kile, aliwekwa jela, alikaa ndani. Kwa alivyotoka ametoka kwa hasira. Ndio hasira zote unazoziona.
nakumbuka kuna siku moja alishawahi kuniletea TV hapa nyumbani. Ilikuwa ni kubwa. Lakini nilikuwa na mashaka nayo kwa jinsi tu alivyokuwa ameileta. Na mashaka yangu yalikuwa sahihi kwa sababu muda mfupi tu mbele mwenyekiti alitangaza kwamba kuna mtu kaibiwa TV. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikaamua kuichukua TV kuipeleka kwa mwenyekiti. Sikwenda kumshtaki, ila niliamua kukipeleka tu kile kifaa cha watu kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kuweza kumiliki TV. Kama kula yetu tu yenyewe ilikuwa ni shida, tungekuwa tunaweza kununua TV kama ile. Nahisi labda ni kwa sababu hiyo.
Yaani nikwambie kitu mdogo wangu, kuwa na amani. Mimi nahisi ashatimiza haja ya moyo wake, saizi labda atatuacha tuendelee na maisha yetu. Cha kufanya sisi binadamu hatuna idhini ya kumhukumu binadamu mwenzetu. Mwenyezi Mungu peke yake ndo anaweza kutoa hukumu. Kwa hiyo sisi tuache kama ilivyo, yani kama kijatokea kitu kikubwa, mimi ni mzima basi. Ehe. Vipi wewe hapa nyumbani? Maki nilivyokuuliza habari za nyumbani, naona hadi sura imekubadilika. Mtoto yuko wapi?
Brian sasa hivi kabadilika sana.
We.
Yaani Brian amekuwa yule sio yule ambaye wewe unayemfahamu. Brian amekuwa mwizi, tena mwizi mkubwa. Na kinachoniumiza zaidi, unamkumbuka yule rafiki yangu ambaye nilikuwa namuuzia machupa, Zefaro?
Aliyekusaidia kipindi kile hospitali?
Ndio huyo.
Aha.
Amini Brian ameweza kumuibia simu yake. Yaani naumia kukosana au kugombana na Zefaro. Brian amekuwa anisikilizi tena mimi. Ana huyu rafiki yake nani. Kalebo.
Kalebo.
Yaani ndo akija huyo Brian hajawahi kunipa hata muda wake. Hanisikilizi kabisa dada. Ni hivyo dadangu.
Yaani naishiwa hata nguvu. Tuendelee kumuomba Mungu kwa kweli.
Sawa. Sema usichoke sana. Ngoja nikakuwekee maji ya kuoga, maana umesema hujaoga.
Ah! Dada. Ah, sister.
Wewe toka hapa.
Ah, sister, alimi.
Blai.
Basi.
Mimi dadako. Mimi dadako.
Kwa dada.
Ningekuwa dadako usingenisikiliza.
Ningekuwa dadako usingeniheshimu. Ningekuwa dadako usingenielewa nini namaanisha nachokukataza. Sikiliza nikwambie kitu Brian. Mimi sio dada yako. Hatuna undugu wowote mimi na wewe. Brian, wewe ni yatima, hauna baba, hauna mama.
Dada.
Nimekulea tu.
Dada.
Wewe niache.
Lakini sister, mbona mimi nilikuwa nakutafuta?
Sijaongelea kutafutwa hapa. Alafu ninavyoongea naomba ukae kimya. Kama kukulea, kama ni wema, kama ni msaada, hapa ndo mwisho. Nimefika kikomo Brian. Naona ushakuwa una mabavu, unaojimudu sasa baba. Naomba ukatafute kwa kuishi. Sijui unanielewa? Yaani mambo yasiwe mengi. Umenichosha. Natoa huu mguu, nikirudi nisikukute.
Dada.
Siwezi kufuga mbwa asiyewinda, nimesema nisikukute.
Sister,
Dada.
kaka nitetee basi kaka.
Dada.
Kaka, nitetee basi kwa sister. Kaka fanya kitu. Sister. Sister. Mwangalie sister, anaondoka. Sister. Sister. Sikufanya hivyo lakini jamangu huwezi kuamini, nimeenda nyumbani nimemkuta sister.
Umemkuta sister?
Nimemkuta sister. Amenifukuza, ameniambia nilikuwa wapi siku zote hizi.
Unasikia mwanangu? Alafu kuna kitu nimekumbuka. Unajua tukirudi twende tukamwombe msamaha sister. Unajua tumemkosea sana. Alafu mimi na maana
Huyu jamaa, hivi unajua sister alivyochukia? Amenifukuza kama mbwa. Afu unaona kabisa mimi mdogo wake yani. Amenifukuza kama mbwa, yani kama nijui.
mimi naelewa. Ni kwa sababu ya mambo ya wizi wizi. Mimi nakwambia tuachane nayo lakini hutaki kunielewa. Twende tukamwombe msamaha. Najua atatuelewa. Si bado ni wadogo zake.
La fresh tu mwangu, sawa.
Twende bana.
Lakini kwa sister alivyochukia sijui lakini.
Sasa mimi si nitaweza. Ina maana nitakuwa nafanya kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu amenipa mtihani mgumu jamani. Hasa vile watu wamesimama mimi naongea kabisa hivi. Na watanielewa. Tunasoma neno. Haleluya. E nafsi yangu msifu Bwana. Nitamsifu Bwana muda ninaoishi. Nitamwambia Mungu wangu ningali ni hai. Nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai. Au nabidi nianze na pambili. Wapendwa tuimbe. Mungu wangu. Nasema heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake. Unajua hapo Mungu amaanisha nini? Kwamba heri wewe Mungu, kwamba heri wewe umtumainie Mungu wa Yakobo na kumfanya kuwa msaada wake kuliko